Yes, bana, siku ya juzi wakati anazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema ya kwamba atakuja kulifumua baraza la mawaziri na kuteua mawaziri wengine, na hii inakuja baada ya mawaziri katika serikali yake kuonekana kwamba wako kinyume na yeye, yani wao wanafikiria juu ya kugombea viti vya juu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini moja ya viongozi ambao wamekuwa waadilifu sana ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye hata katika hotuba yake hapo mbele nimekuwekea akizungumza kuhusiana na vitu mbalimbali, na alikuwa akizungumza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala zima la mikopo na ujenzi wa madarasa. Na katika taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa YouTube, mtandao wa Facebook pamoja na mtandao wa Twitter, ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye amejiudhulu. Sasa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakufafanulia, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza kuhusiana na vitu mbalimbali, na nachotaka kukuambia ni kwamba taarifa hizo sio za kweli. Ndio maana nimekuja kwa ajili ya kufafanulia hapa. Waziri Mkuu hajajiudhulu, Waziri Mkuu hana mpango wa kujiudhulu, na Waziri Mkuu hana sababu ya kujiudhulu, kwani amekuwa ni moja ya viongozi pendwa kutoka Tanzania ambaye amekuwa akitekeleza majukumu yake kama ambavyo inapaswa kutekelezeka. Kama ni Mtanzania, kama ni mtu ambaye uko nje ya Tanzania, taarifa hizi zikufikie na mwambie na mwenzako kwamba GM nimekufafanulia vizuri sana kuhusiana na swala hilo kwa kina, na unatakiwa kuzipuuza taarifa hizo, kwani sio za kweli. Ni moja tu ya watu ambao wamekuwa wakiposti na kuzungumza vitu mbalimbali ambavyo mara nyingi vimekuwa havijathibitishwa, na that's why nimefuatilia katika vyanzo vya habari vya kuaminika na sijakutana na taarifa kama hiyo, na ndio maana nimeona tuanze siku ya leo asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 8 nikufafanulie kwa kina kuhusiana na swala hilo, na katika uchunguzi ambao nimeufanya taarifa hizo si za kweli na unapaswa kuzipuuza. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza kwamba atatoa mkeka mpya wa mawaziri, lakini bado hajafafanua kwamba ni mawaziri gani ambao atawatoa katika nafasi zao, lakini vile vile ni mawaziri gani ambao atawarudisha katika nafasi zao. Tunachokisubiria ni kuona ya kwamba nini kitafanyika katika uteuzi huu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano amepanga kufanya uteuzi wa mawaziri. Nachokuomba uweze kumtazama Kassim Majaliwa katika video hii, kisha utoe maoni yako hapo chini, na don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Behind the MIC ulikuwa nami the update yako ambaye nimeamua kufanyia ufafanuzi huu. Ama out.
Imeleta manufaa makubwa sana kwa jamii yetu, si tu kwa kupata miundombinu ya kutolea huduma, bali pia jamii iliyoko kwenye maeneo haya imefaidika sana, ikiwemo kuongeza ajira kwa wajasiriamali wetu, vijana mbalimbali walioshiriki kwenye ujenzi, lakini pia imeongeza pato la wananchi mmoja mmoja kwenye maeneo yetu, imeongeza ufanisi katika utoaji huduma za jamii kwa kupata majengo na kupunguza umaskini, lakini kubwa zaidi, jamii ya wafanyabiashara kupitia viwanda wamepata faida kubwa ambako wamezalisha, lakini pia maduka yanauza vifaa vya ujenzi yamenufaika sana, wajenzi wenyewe, wajasiriamali wadogo waliokuwa wanauza vyakula kwenye maeneo hayo na wananchi mmoja mmoja. Jambo hili limeleta faida sana kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Rais, tarehe 19 mwezi Machi 2021 ulipoapishwa kuchukua dhamana ya uongozi wa nchi hii, uliahidi kuwa hakuna kitakachoharibika na tutazame mbele kwa matumaini. Hakika umekuwa nuru na matumaini ya Watanzania katika kudumisha upendo, undugu wetu, amani na kuenzi utu wetu. Aidha, katika kipindi cha miezi 9 ya uongozi wako yapo mambo mengi ya kujivunia ndani na nje ya Tanzania. Ninaomba uridhie angalau mawili tu niyatamke. Kwanza, mwezi Disemba 2021 serikali yako imevunja rekodi ya makusanyo ya kodi kwa kukusanya shilingi trilioni 2.51 sawa na ufanisi wa 109% wa lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.29 katika kipindi hicho kwa mwaka uliopita. Hii imetokana na maelezo yako thabiti kwa TRA au mamlaka yetu ya mapato Tanzania kukusanya kodi kwa weledi, uaminifu, uwajibikaji na kujenga mazingira mazuri ya walipa kodi. Tuwapigie makofi TRA ili pia nao waendelee kufanya kazi yao. La pili, jarida la Africa Leaders Magazine toleo la Disemba 2021 limekutaja Mheshimiwa Rais kuwa ni miongoni mwa viongozi wa Afrika waliochangia kuliweka bara hili katika ramani nzuri ya dunia. Miongoni mwa mambo makubwa yanayokumbukwa na Afrika na hata dunia ni namna ulivyofanikiwa kushughulikia swala la ugonjwa wa Uviko 19. Umeweza kurejesha nchi yetu kwenye diplomasia na medani za kimataifa sambamba na mikakati yako ya kuhamasisha na kuvutia uwekezaji nchini, hususan katika kipindi hiki cha janga la Uviko 19. Kadhalika, ripoti ya dunia ya uwekezaji iliyotoka mwezi Juni 2021 imeonyesha kuwa licha ya janga la Uviko 19, Tanzania katika mwaka 2020 ilipokea uwekezaji kutoka nje wa dola Marekani bilioni 1. Takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha Machi hadi Agosti mwaka 2021, Tanzania ilipokea uwekezaji kutoka nje wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2.984 na hivyo kuwa kinara wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tujipigie makofi jamani. Hivyo kuendelea kuimarika kwa uchumi, shughuli za kijamii na ongezeko la mapato ya kodi ni kiashiria tosha cha uongozi wako mahiri sambamba na usimamizi mzuri wa sera za soko huria, sera za kiuchumi na kifedha zenye mwelekeo wa kuimarisha sekta binafsi na hivyo kutoa fursa kwa kila Mtanzania kuweza kujikwamua kiuchumi. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia siha njema, busara na huruma kwa nchi yetu wakati tunapoanza mwaka huu 2022 ili uwe wa mafanikio zaidi kwa taifa hili chini ya uongozi wako mahiri, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya uzinduzi wa mpango wa maendeleo ustawi wa taifa, mpango wa mapambano dhidi ya Uviko 19 uliofanya siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 2021 jijini Dodoma, sambamba na maagizo yako Mheshimiwa Rais, tulichukua hatua mbalimbali za kuratibu utekelezaji wake kwa kushirikiana na waheshimiwa mawaziri wa sekta husika, makatibu wakuu na wakuu wa mikoa. Miongoni mwa malengo tuliojiwekea ilikuwa ni kukamilisha vyumba vyote vya madarasa hususani kwa vijana wa kidato cha kwanza kabla shule hizo kufunguliwa. Lengo ni kuhakikisha vijana wote waliopata fursa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu 2022 waanze masomo bila kuchelewa, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais hapa ametuhakikishia kwamba kazi imeenda vizuri na ameipongeza kazi hiyo, na kwa hiyo Watanzania wanasubiri tarehe ili wakajiunge na masomo. Hatua nyingine tulizochukua kama kamati ya kitaifa ya uratibu ni utekelezaji wa mpango huo ni kuhakikisha utekelezaji wake unazingatia maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 sambamba na mipango mingine ya nchi. Aidha, wadau wote muhimu hususani sekta husika zilifahamishwa mgawanyo wa fedha za mgao wao wa fedha na majukumu yao kwa kina ili kurahisisha ufahamu, ufuatiliaji na kufanya tathmini ya utekelezaji. Tulifanya hivyo kwa kutambua kuwa baadhi ya sekta zinao mwingiliano mkubwa wa kimajukumu, kwa mfano Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara hizo zilishakaa pamoja na kuimarisha, kubaini maeneo yote muhimu na majukumu yao, na kila mmoja ametekeleza wajibu wake. Hata hivyo, tulikuwa na sekta kutoka Wizara ya Maji, lakini pia tulikuwa na sekta ya Wizara ya Afya kama ambavyo nimeeleza, pamoja na Maliasili na Utalii ambayo pia nayo ilinufaika kwenye mpango huu. Mheshimiwa Rais, kama ulivyosikia kutoka kwa waheshimiwa mawaziri, Waziri wa Fedha na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, hadi sasa utekelezaji wa mpango huu unakwenda kama ulivyopangwa. Awali tukikubaliana kukutana na kufanya tathmini ya utekelezaji wake kila baada ya miezi mitatu. Hivyo kikao hiki kimekuja wakati mwafaka, hususani baada ya vikao vya Oktoba na Novemba 2021. Kikao hiki pia kinatupa taswira ya hali ilivyo, tulikotoka, tulipo leo, namna tutakavyokwenda na kuona hatua za kuchukua katika kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kwenye sekta zetu ambazo zinahusika kwenye mpango huu wa kupata fedha. Na kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa kuwa maeneo yote yaliyopangwa yatafikiwa Na kukamilika kwa wakati kama ilivyoelekezwa na yale ambayo umetupa mwelekeo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hicho pia nilifanikiwa kufanya ziara baadhi ya maeneo nchini kwetu kama vile mikoa ya Lindi, Mbeya na Ruvuma ili kuona hali ya utekelezaji wa mpango huo, na kwa ujumla niseme tu kwamba maendeleo yaliyofikiwa kwenye mpango huu ni mazuri na ni ya kupongezwa na yamesimamiwa vizuri na waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wetu kwenye ngazi za vijiji.